Naam, ni ndugu yako katika masuala ya dushu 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 ya vitasa Aidan Mlimila, na kama unavyojua Aprili 22 ni siku ambayo Tanzania inakwenda kushuhudia urejeo wa MfalmeKwenyeUfalmeWake. Ni Twaha Kiduku dhidi ya Iago Kiziria, bondia kutoka Ulaya ya Mashariki nchini Georgia, ndiye ambaye amepewa maswali ya kwenda kumuuliza Twaha Kiduku na kuelekea kwenye fight hiyo. Leo hii niko hapa na Twaha Kiduku ambaye tutakwenda kuyapata machache kutoka kwake kuhusu mpinzani wake na namna ambavyo amejiandaa kuelekea tarehe 22 ya mwezi huu, siku ambayo nchi itakwenda kusimama na kutazama ama kuelekeza macho yao na masikio kwenye ukumbi wa Tanzanite uliopo hapa Morogoro. Twaha, unakwenda kucheza dhidi ya Iago Kiziria, bondia ambaye mpaka sasa ana jumla ya mapambano 16 akiwa ameshinda mara 7 na kupoteza mara 9. Pengine mpaka sasa kwa muda ambao umefuatilia, ni kitu gani ambacho umekigundua kutoka kwake na maandalizi yako so far kuelekea hiyo siku?
Mimi mpaka sasa hivi nilivyomwangalia bwana Iago Kiziria ni bondia mzuri.
Naam.
Ni bondia mzuri, bondia mgumu, na licha ya ugumu wake lakini ni fighter ambaye mwenye spidi sana ya kufuata.
Yeah.
Kwa hiyo nakutana na mtu mzuri. Yeah.
Fight yako ya mwisho iliyopita dhidi ya Victor Hugo tulikushuhudia ukisimama mbele ya Victor kama anabadilishana ngumi.
Kabisa.
Safari hii unakwenda kucheza dhidi ya Iago ambaye naye ndio mchezo wake, ni bondia wa kuchezea karibu, wa kubadilishana punches, lakini ana kitu ambacho Victor hakuwa nacho, ana spidi kubwa sana ya mikono, ana combination nzuri, ana spidi kubwa ya mikono.
Ndio. Kabisa.
Pengine tutarajie kukuona ukicheza kwa staili ile ile au safari hii tutakuona ukibadilika kutokana na hiyo spidi kubwa ya mpinzani wako Iago?
Kikweli mimi na kocha wangu pale Landa Jula Tanzania na walimu wangu wote kiujumla, shona bwana, tumemwangalia mpinzani, shona bwana, na walimu wamenitrain. Wamenitrain vizuri kwa ajili ya kucheza naye, na mimi napenda kuambia Tanzania sababu bwana, siku hiyo ndo wataona jinsi gani nitapo perform naye, kwa sababu mimi naamini nikishakaa naye hapa tu mimi nitajua nifanye kitu gani. Yeah.
Moja kati ya ngumi yake kubwa ya hatari ambayo nimeiona ni left hook yake. So far mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani katika kuhakikisha mnaikabili hiyo left hook ya Iago?
Kabisa. Yeah, ndio maana nimekwambia mwalimu wangu Paul Ilanda na makocha wenzi ambayo nikizungumzia Simon Ponela, Chabaliko, umeona bwana, wamenitrain, wamemwangalia vizuri na wamemwona uwezo wake pia, kumbe naye ndugu yangu umemwangalia vizuri kabisa. Ni kweli ana uki kali sana. Unaona bwana, kwa hiyo kama ana uki kali, walimu wangu washanielekeza, wameniambia kuna vitu ambavyo tunatakiwa uvifanye, sasa bwana, ili mradi ukaribiane naye, ujue jinsi gani ya kuikabili hiyo ngumi na jinsi gani ya kushambulia naye huyu mpinzani wangu.
Uwepesi wake, kwa sababu ni moja kati ya mambo pia nimeona yuko nayo, ni wepesi sana kwenye kuingia ndani, kulazimisha na kutoka kwa haraka. Pengine kwa hiyo sifa ukimfananisha na baadhi ya wapinzani wako waliopita, kipi hasa ambacho unakiandaa na kocha wako Paul Ilanda, na kipi hasa ambacho anawaambia Watanzania ambao watafurika pale Tanzanite Hall na wale ambao watakuwa majumbani kwao wakifuatilia kwenye Azam TV?
Kutokana na spidi yake, kikweli jamaa ana spidi, lakini mimi naamini sasa hivi nimetrain spidi vile vile. Naamini hivyo. Naamini pia vile sasa hivi ni mwepesi. Hata ukiangalia umbo langu ni tofauti. Watoto washazoea kidali, yani kidali kweli kweli. Lakini sasa hivi yani nimekata, nimekuwa modo yani.
Na nakuona unaona mwili umenywea.
Yani nimekuwa modo. Kwa hiyo mimi naamini patakuwa na performance nzuri sana baina yangu mimi na yeye, tutaonyesha mchezo mzuri. Yani tutapigana.
Abdul Khalid bondia kutoka Misri alikusumbua sumbua kidogo siku ile pale Mtwara kwa sababu ya kutembea tembea kwake, kukimbia kimbia.
Footwork.
Pengine endapo kama Iago atakuletea kitu kama hicho cha mezani, kipi hasa ambacho mmekiandaa kwenye footwork yako kuhakikisha unamkamata na kuwa hakusumbui sumbui kama ilivyokuwa kwa Abdul Khalid?
Kwanza mimi naamini siku zote sababu bwana bondia anayekimbia, yani anayescore anayekimbia, sawa, anakimbia imadi ampige nani?
Akukimbie wewe.
Imadi na anakimbia imadi ampige nani? Sasa nipige mimi? Kwa hiyo sasa mimi nikisimama nani atampiga? Kwa hiyo haina, sinaga haja ya kumkimbiza. Yaani kama unavyocheza naye pale, najua tu yeye mwenyewe atatamani pia na mimi anipige ngumi hadi ascore. Na ndio tutapokutana.
Naam, Twaha Kiduku tarehe 22 ya mwezi huu anatarajia kwenda kupigana na Iago Kiziria. Labda kwa kifupi tu, Iago Kiziria Moja kati ya tabia ambazo zinamtambulisha ni bondia ambaye tunasema ni in fighters ambao wanachezea karibu sana au ni pressure fighters, kwa maana ya muda wote akiwa kwenye ring anakuwa anakutafuta wewe na kukimbiza kuweka kwenye kona ama kwenye kamba za ulingo. Lakini sifa yake kubwa ambayo iko nayo ni speed yake kubwa ya mikono ambayo Twaha ametuambia ameiona na amejiandaa kwenda kukabiliana na hiyo hand speed ama speed kubwa ambayo Iago Kiziria yuko nayo. So tutarajia kwenda kuona fight ambayo itamhusisha bondia wetu mfalme wa mkoa wa Morogoro Twaha Kiduku dhidi ya bondia ambaye sifa yake kubwa ni hand speed na uwezo wake wa kukata ring na kuwapelekea pressure wapinzani wake. Twaha tayari katuambia yeye na Power Ilanda wametuandalia ama wamemwandalia dawa Iago Kiziria pale Tanzanite Hall tarehe 22. Ni Azam Sports ndiko ambako utaupata uondo mzima kutoka hapa mji Kasolo, maji ya chumvi, maji bahari. Ni Aidan Mila na nilikuwa na mzee wa Twaha Ruba Kasim Kiduku.
Show show.
Famasiani, tukutane Morogoro. Sikayataka mwenyewe. Mtoto akililia wembe mpe.